Engwe. Manake siku hizi ni ubwabwabwabwa na masimu masimu. Hapa mmenichokoza, mimi ndio mjahidina. Usitaki kupendwa, lakini mlango wa kupendwa upo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nimemwona Saidi Muhammad Albidhi ambaye amesomesha babake huyu anayekuja hapa. Huyu Sharif Abasi huyu, babake kasomeshwa na Saidi Muhammad Albidhi Lamu. Alimpiga mkewe, amemlisha chakula, amekosea kusoma. Akampa chakula, akampenyeza, sisi tumefungwa na wengine na wengine. Akaenda akamchukua mtoto wake akampa chakula. Haya, Arifu iko wapi? Ah, Arifu sijui wapi. Akaingia ndani, walipigana, akabaki na nguo moja. Mwenye baba akaja akasema basi, anampa talaka. Hao ni umbwa, hao niliofunga ni umbwa. Saidi Muhammad Albid. Mke huyu alimzalia watoto hao watatu, Zuena na Arifu na Ishaka Mtamani aliyokufa. Kwa hiyo sisi twapenda watoto. Baba, ukiondoka hapa imekula kwako. Kuna watu wanakungojea wao hawacheki. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sisi Mwenyezi Mungu akupe nuru Zaharau, Mwenyezi Mungu ainurishe nuru, aipe nguvu, turudi kwenye njia zetu. Mzee Huseni na familia yake na mzee Twaha na mzee nani na wazee wote wa Itolo walioshiriki, wakina mzee Bakari kujenga Zaharau, kujenga wakina Sheikh nani wa mzee Selemani nani Ntomola, walijitoa muhanga. Hatuwezi kuwasahau wazee wa Itolo wote, wakina mzee Musa Kiduka na wengine wazee wa Itolo waliotoa muhanga kuweza chombo hiki kiendelee. Ni lazima Ustaz Ali tuwezungumze, mwenye kuamini aamini, asiyoamini shauri yake. Sisi sasa hivi umri wetu ndio haya tuliobaki. Nikiwa sina hela mimi najisikia raha sana sasa hivi, lakini nina dhikri. Kwa hiyo sisi umenichokoza bwana. Zamani nilikuwa naona hela zinaongoza, kumbe hela haziongozi chochote. Hela anazo Samia Suluhu, mbona amerudi kwenye dua? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tutahadharini sana, tuwe na Mungu. Kuna mambo mengine hatuyasemi hapa, mtasema tuna mahela, kumbe hatuna mahela. Sisi twatafuta njia za wazee wetu, akina mzee Huseni hao walikuwa na hela gani? Mzee Huseni alikuwa na mapenzi na watu na uchamungu. Angalia mambo yake sasa hivi yuko kaburini ana. Sheikh Selemani hakuwa na maduka, lakini angalia mambo yake. Matajiri wote wanasogea Zaharau. Sisi kuna nini hapa? Ili muombe dua mambo yao yaende. Kumbe dua ni kubwa, ipelekeni shule. Sumu kubwa kule shule hakutaji Mungu.